Je, utaangalia pesa au utafuata ndoto zako za kucheza klabu ya Manchester United kwa kuwa unaipenda sana? Utachagua wewe mwenyewe Odion Ighalo, lakini hii ndio ofa ambayo amepewa na klabu yake ya Shanghai Shenhua ambapo halitoka hapo awali. Mimi naitwa Eid Mula, karibu nikufahamishe ofa ambayo amepewa Odion Ighalo kuhusiana na mshahara wake, na ni ofa ambayo iko tofauti na mshahara ambao anapokea hapo Manchester United. Na je, ndoto zake zilikuwa ni kusalia na kupata mkataba mnono Manchester United? Atakubali kuchukua pesa ndogo lakini kusalia Man U, au atakubali kuondoka kwenda kufata mkwanja bwana huko China? Mimi naitwa Eid Mula, Time Sports, SamMisago TV. Push la kutosha limetoka kwa Vunja Bei pamoja na DSTV, wanakwambia jiongeze tu kuongezee. Bwana Odion Ighalo ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaipenda sana klabu ya Manchester United, lakini pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wana ndoto za kuja kuichezea klabu hiyo. Sasa baada ya Ighalo kutua hapo kwa mkataba wa miezi 6, alizungumza kwamba anapambania dili lake kuweza kupata mkataba mnono kuendelea kusalia na kuitumikia klabu hiyo ya Manchester United, kwa sababu yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao wanaipenda sana klabu hiyo. Hata dada yake ambaye alifariki dunia mwaka jana ni shabiki mkubwa wa klabu hiyo ya Manchester United. Ighalo akaamua ya kwamba atakapofunga goli basi moja kwa moja atamwenzi dada yake huyu ambaye ni raia wa Nigeria. Sasa klabu ya Shanghai Shenhua ambayo inashiriki ligi kuu nchini China, ambayo ni klabu yake ambayo alitoka kabla ya kutua United, imempa ofa ya mshahara wa paundi 400,000 kwa wiki, lakini pia ikumbuke kwamba Manchester United analipa paundi 120,000 kwa wiki. Ighalo mara ya kwanza alikubali ofa hii na kusema kwamba yuko tayari hata kama akilipwa kiasi gani, ili mradi atue United. Shanghai Shenhua imeona sio kesi, imeongeza pesa mezani. Je, Ighalo atasalia Man U, klabu ambayo anaipenda lakini apate mshahara mdogo, au ataangalia pesa kwanza kwenda zake Shanghai Shenhua huenda kulipwa paundi 400,000 kwa wiki? Mimi sifahamu, tusubiri jibu kutoka kwake nini ambacho atakiamua. Je, wewe kama mwanamichezo unaniambia nini hapo kwenye uwanja wa comment? Niambie sasa hivi, mimi nitaweza kupita nayo hapo baadaye. Nimekufahamisha kupitia Sports ya SamMisago TV. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa kwanza kupata story yote ambayo tutakuwa tumekusogezea. Push la kutosha limetoka kwa Vunja Bei pamoja na DSTV, wanakwambia jiongeze tu kuongezee. Mimi naitwa Eid Mula, we out yo.